Eneo la Kayole amepotea baada ya kusombwa na maji alipokuwa akitoka shuleni. Mamake mtoto huyo Stella Kawira anasema kuwa mwanawe wa miaka 10 alisombwa na maji siku ya Jumanne. Wakazi wa eneo hilo wamelaumu mkandarasi alikuwa akijenga barabara sehemu hiyo, wakisema aliacha mitaro inayosababisha mafuriko.
Aliweza kupotea jana, tukaambiwa amebebwa na maji, lakini mpaka kwa saizi hatujaweza kumpata. Bado tunang'ang'ana na tunaomba Mwenyezi Mungu aniletee akiwa mzima. Wakuja watusaidie kumtafuta kwa sababu tumeng'ang'ana kuanzia hata jana tulikuwa huku kwa mto usiku, tunatembea na vijana wakimulika wakiingia chini tukimtafuta, na leo tukaraukia huko asubuhi na hatujaweza kumpata. Kwa hivyo tunaomba wenye wako na hiyo uwezo wakuja watusaidie.
Maji, tuko na drainage ya maji hapa ilifungwa, ilifunikwa. Haya, nyuma yetu kuna pipe ya kupeleka maji iteremke. Hiyo maji ya kukunywa ilikatwa, sasa hatuna. Na tunahuzunika sana juu ya kifo ya mtoto hiyo alipoteza maisha jana. Tunaomba serikali yetu, ma MCA, ukipewa kazi tafadhali tengeneza kitu moja umalize. Umalize ndio uende ile sehemu nyingine. Si kutengeneza nusu nusu. Aliacha manhole pale injafunikwa. Hiyo manhole mvua ikinyesha maji na njaa hapo, hata watu wajui kama kuna manhole.
Maadhimisho ya siku ya kampeni dhidi ya ufisadi barani Afrika yanafanyika.